Karibu katika Maajabu, na hii ni chaneli yako pendwa ya DMendTV. Tuweze kufahamu maajabu alionayo samaki aitwaye pweza. Ni moja kati ya samaki maarufu sana. Lakini kabla sijafika mbali, tuanze na kisa kimoja ambacho kilitokea huko Korea ya Kusini. Na kisa hichi kinamhusu mzee wa umri wa miaka 71 ambaye kimsingi yeye aliweza kupatwa na umauti ama alifariki baada ya kutumia samaki huyu aitwaye pweza. Na sababu ama chanzo ya kifo chake ni kwamba alimtumia samaki huyu kwa kumla kwa haraka haraka, na hii kitaalamu inashauriwa kwamba hakikisha kabla hujaweza kumtafuna samaki huyu kwa haraka haraka na kummeza, basi ni muhimu kuhakikisha umemtafuna vizuri kabisa na kuhakikisha amekuwa katika hali ya ulaini, ndipo uweze kummeza. Mzee huyu ni kwamba aliweza kuchukua kipisi ambacho kilikuwa kinatokana na samaki huyu aina ya pweza, na yeye akamla kwa haraka haraka sana, kama ni mtu ambaye kimsingi alikuwa ana njaa sana. Na katika hali hii, wakati amemeza kipisi hicho ambacho alikuwa akitafuna kwa haraka haraka pasipo kuweza kuhakikisha ametafuna vizuri, hii ikapelekea kwenda kuziba mfumo wake wa hewa wakati ambapo amekimeza, na mwisho wa siku akawa anaomba msaada kwa watu ambao walikuwa karibu yake, ya kwamba anapatwa na matatizo ya kupumua ama anapata shida ya kupumua. Ilibidi watu ambao walikuwa karibu naye, hasa zaidi waliokuwa wakiuza ama kutoa huduma ya kuuza vipisi hivi vya pweza, waliweza kuitisha gari aina ya ambulance kwa ajili ya kuweza kumchukua na kumpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu, lakini walikuwa wamekwisha chelewa kwa sababu ripoti za polisi zilikuja kuonyesha ya kwamba kitu ambacho kimesababisha kifo cha mzee huyu wa miaka 71 ni kumeza kipisi hicho cha pweza pasipo kuweza kutafuna vizuri. Lakini licha ya hivyo, kipisi hicho cha pweza kilikwenda kuziba mfumo wake wa hewa, na hii ni kwa sababu hakuweza kutafuna vizuri. Kwa hiyo wakati ambapo anameza kilikwenda kikatanuka sehemu ambayo kimsingi ndipo panapopatikana mirija ya hewa. Kwa hiyo ni hatari sana, lakini pia hii ni tahadhari ambayo kimsingi ya kupaswa uweze kuwa nayo pindi ambapo unatumia nyama ya samaki huyu aina ya pweza. Tuweze kufahamu maajabu ambayo kimsingi samaki huyu aina ya pweza anayo. Huyu ni samaki ambaye kwanza anatambulika kwa sifa ya ubinafsi. Ni samaki ambaye huwa hapendi kabisa kuchangamana na samaki wengine. Ni samaki ambaye kimsingi anapenda kuweza kukaa peke yake. Yaani hata samaki wenzake aina hii ya pweza huwa hawapendi kuambatana zaidi ya mmoja. Kwa asilimia kubwa utamkuta mmoja mmoja akiwa peke yake. Na hii ni sifa kubwa alionayo, kwa sababu anaamini akiwa peke yake kutakuwa na usalama zaidi kuliko akiwa na samaki pweza wengine wengi zaidi. Lakini pia maajabu mengine alionayo samaki huyu aina ya pweza, pindi ambapo wanahitaji kuweza kujamiiana na samaki mwenzie ama samaki mwenzie pindi ambapo anamuhitaji kimapenzi, basi huwa anakaa kwa tahadhari mno. Yaani hii inamaanisha kwamba pindi ambapo pweza dume anamuhitaji pweza jike ili aweze kushiriki naye tendo, basi pweza dume itabidi akae kwa umbali zaidi, kwa sababu pweza jike ana hatari kubwa zaidi ya kuweza kumtumia ama kumla pweza dume, na hii ni kwa sababu ya kupambana kwao ama hasira ya kitendo hichi ambacho kinafanyika. Lakini kitendo hichi hudaika kufanyika kwa masaa mengi zaidi. Kwa hiyo itabidi pweza dume akae kwa mtindo wa attention ama tunasema kwa umakini. Pindi ambapo ikitokea pweza jike anataka kulianzisha, basi iwe rahisi zaidi kwa pweza dume kuweza kukimbia ama kuepuka hatari ambayo kimsingi inaweza ikatokana na pweza jike, kwa sababu pweza jike inasadikika kwa asilimia kubwa pindi ambapo dume anakuwa akimuingilia ama pindi ambapo anakuwa akishiriki tendo, mara nyingi pweza jike amekuwa ni mkorofi sana, na huwa kwa asilimia kubwa husababisha vifo vingi kwa pweza dume, hasa zaidi kwa kumtumia kama chakula. Badala ya kutumia ustaarabu katika tendo, basi pweza jike yeye hutumia ugomvi. Mwisho wa siku humtumia pweza dume kama sehemu ya chakula ama humla kabisa, na wakati mwingine kumuua na kumwacha. Kwa hiyo pweza dume huwa anakaa kwa umakini pindi ambapo anajaribu kufanya kitendo. Maajabu mengine yaliyopo kwa samaki huyu aina ya pweza ni kwamba pindi ambapo ikitokea mayai ya pweza jike yameweza kuharibiwa, basi huchukua muda wa miezi 2 ama miezi 12 tu na yeye hufariki. Yaani ni ndani ya muda mfupi sana hufariki. Na hii ni kwa sababu huwa anajisikia kukosa amani zaidi. Lakini licha ya hivyo, wakati ambapo pia anakuwa ametaga mayai yake, huhakikisha ulinzi na usalama kwa mayai hayo. Kwa hiyo wakati mwingine inasadikika samaki huyu aina ya pweza kifo humkuta wakati ambapo anajaribu kuweza kulinda mayai hayo dhidi ya viumbe wengine, na hii hupelekea baadhi ya viumbe wengine kuweza kuwashambulia na kuwaua kabisa ama kuwatumia kama chakula pindi ambapo anakuwa akijaribu kutetea ama kuhakikisha ulinzi wa mayai yake. Kwa hiyo asilimia kubwa ya pweza jike wengi hupatwa na umauti pindi ambapo wanakuwa wametaga mayai, aidha mayai hayo yakawa yameharibiwa ama mayai hayo yakawa labda yanajaribu kuweza kuwindwa na viumbe wengine. Kwa hiyo pweza jike mara nyingi huchukua muda mfupi sana pindi ambapo anakuwa tayari pengine amekwisha taga mayai ama tayari yupo katika hatua za kuhakikisha anayafanyia ulinzi mayai yake. Kwa upande wa pweza dume, yeye huchukua muda mfupi sana na yeye kufariki mara tu baada ya kufanya kitendo ama kushiriki tendo na pweza jike, na hii humchukua pia takribani miezi 6 au miezi 2. Wakati mwingine inategemea na aina ya pweza. Kuna baadhi ya aina ya pweza huenda hadi mwaka mzima ndipo hufariki, na hii ni kwa sababu kitaalamu imebainika kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo kimsingi pindi ambapo tendo hili linafanyika kwa jamii ya samaki aina ya pweza, basi tendo hilo kuna vitu baadhi huwa vinapungua ndani ya mwili wake ambavyo vinachangia ama ndivyo chanzo cha yeye kuweza kuishi umri mrefu zaidi. Licha hivyo, moja kati ya maajabu mengine ambayo yanapatikana kwa samaki huyu aina ya pweza, kuna baadhi ya aina ya pweza ambao kimsingi wao wana asili fulani ya mduara ambao unakuwa ni wa rangi ya bluu. Pweza hao inasadikika kuweza kuwa na sumu zaidi, lakini pia wakikung'ata wakati mwingine unaweza usisikie maumivu, na hii ni kwa sababu sumu hiyo ambayo wanaitoa huwa kama ganzi, lakini pia kwa wakati huo huo huwa inadhuru. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza akajikuta amepatwa na matatizo ama anajikuta akipitia wakati mgumu pasipo kuweza kutambua chanzo cha yeye kuweza kupata hilo tatizo ni nini. Kumbe unakuta ameng'atwa na pweza, ama tunasema jino moja tu la pweza ambalo kimsingi linatokana na aina hii ya pweza ambao wao anakuwa na mstari wa mduara wa rangi ya bluu, basi anakuwa tayari amemshambulia ama amemng'ata. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wengi huwa wanapatwa na umauti pasipo kuweza kugundua sababu ni nini, lakini kumbe unakuta ni sumu ambayo imetokana na aina hiyo ya pweza. Kwa hiyo wako pweza ambao kimsingi wao wanajulikana kama pweza wa bluu, wao huwa na sumu. Lakini maajabu mengine ambayo kimsingi yanapatikana kwenye jamii hii ya pweza ama samaki hawa waitwao pweza ni kwamba baadhi ya pweza ambao kimsingi wao wanakuwa wamezungukwa na mstari huo wa bluu huwa na ukubwa wa kuanzia inchi 5 hadi inchi 8. Huu ni ukubwa ambao kimsingi ni kwa pweza wale ambao wanakuwa ni wakubwa zaidi, lakini licha hivyo huwa na kilo kuanzia 3 hadi kilo 10 wakati mwingine pindi ambapo anakuwa amekula vizuri lakini pia ameshiba. Maajabu mengine ambayo yanapatikana kwa aina ya samaki hao waitwao pweza ni kwamba wao hupenda zaidi kuishi katika maeneo ambayo yanakuwa ni ya kina kirefu zaidi, katika bahari ambazo zinakuwa ni kubwa. Inaweza ikawa ni bahari ya Hindi, bahari ya Mediterranean na bahari ya Pacific. Kwa asilimia kubwa wanapenda kuweza kuishi chini ya maji zaidi. Hivyo hii huwalazimu sana wavuvi kuweza kuwafata mbali kwa ajili ya kuweza kuwavua ama kuwapata. Ndio maana kwa asilimia kubwa pweza wengi huwa wanauzwa kwa gharama zaidi, ama tunasema ukihitaji kuweza kumtumia pweza basi ujiandae kifedha, kwa sababu kuna gharama pia katika uvuvi. Wakati mwingine hii inaweza ikakosti hata maisha ya mtu ambaye kimsingi anakwenda kumvua. Lakini pia maajabu mengine ambayo yanapatikana kwa samaki hawa waitwao pweza ni kwamba wao wana ubongo zaidi ya 8. Wana bongo ambazo kila bongo inashughulika na majukumu fulani katika mwili wake. Kuna bongo nyingine ambazo zinashughulika na masuala mazima ya mmeng'enyo wa chakula, lakini pia kuna bongo ambazo zinashughulika na masuala mazima ya moyo, lakini pia kuna bongo nyingine ambazo zinashughulika na masuala mazima ya samaki huyu aina ya pweza kuweza kuhisi ladha ama kutumia miguu yake katika kutembea ama mikono yake. Licha ya hivyo, samaki huyu aina ya pweza ni kwamba yeye ana mioyo zaidi ya mmoja.
Yaani ana mioyo mitatu kiujumla. Na mioyo hii mitatu, mmoja unafanya kazi ya kuhakikisha sehemu ya upumuaji wake wa mwili basi inafanya kazi kwa uzuri. Moyo mmoja huo unafanya kazi hiyo, lakini pia mioyo mingine miwili inafanya kazi katika sehemu nyingine za mwili. Licha ya hivyo, pweza ni moja kati ya samaki ambaye kimsingi hana mifupa kabisa, na hii humwezesha yeye kuweza kujongea katika hali ambayo inakuwa ni wepesi zaidi ama ya usalama zaidi, kwa sababu hii haimbani katika hali ya kuweza kujongea. Anakuwa huru katika swala zima la ujongeo wake ama kujongea kwake. Macho ya pweza yamejitokeza kwa juu, na hii humwezesha zaidi yeye kuweza kutazama nyuzi 360, yaani ana uwezo wa kuona nyuma yake na mbele yake pia na pembezoni. Kwa hiyo pindi ambapo adui atakuja kwa nyuma ama atakuja kwa pembeni ama kwa mbele, basi kwake yeye inakuwa ni rahisi kuweza kumuona na kumwepuka. Lakini pia macho ya pweza yana uwezo mkubwa zaidi wa kuona kuliko macho ya binadamu. Hichi ndo kitu ambacho cha ajabu na cha kipekee ambacho pweza ameweza kujaliwa, na hii humwezesha zaidi kuweza kuona maadui ambao wanakuwa wako mbali, ama tunasema baadhi ya samaki ambao wao huwatumia wao kama chakula. Kwa hiyo pindi ambapo ataweza kumuona samaki huyu ambaye anakuwa akijaribu kumuinda moja kwa moja akiwa mbali kabisa, mapema anachukua jukumu la kumkwepa ama kumkimbia ili wasije wakakutana, na mwisho wa siku wakaanza vita ambayo kimsingi itamkosti samaki huyu aina ya pweza. Licha ya hivyo, pweza ulaji wake ni wa tofauti sana, ni tofauti na samaki wengine. Yeye huokota chakula na kulitoa tumbo lake nje, yaani mmeng'enyo wake hufanyika ndani ya tumbo, ama chakula chake hicho ambacho huwa anakitafuta hakina muda wa kuweza kutafunwa. Kwa hiyo hutoa tumbo lake nje na kuingiza chakula hicho ndani ya tumbo, alafu kisha hulirudisha tumbo hilo ndani ya mwili wake. Haya ni moja kati ya maajabu ambayo yanapatikana kwa samaki huyu aitwaye pweza. Lakini kwa asilimia kubwa ya pweza ambao wanapatikana katika maji, wao huwa wanapenda kutumia vitu vyenye asili ya nyamanyama, yaani hutumia minyoo minyoo, lakini pia na baadhi ya viumbe wengine ambao kimsingi wao wanakuwa na asili ya nyamanyama. Kwa hiyo samaki huyu aina ya pweza anatambulika zaidi kwa kuwa ni samaki mla nyama pia, ama anapenda kula vitu vyenye asili ya nyamanyama. Moja ya maajabu mengine ambayo yanapatikana kwa samaki huyu aina ya pweza ni kwamba kitendo chake cha yeye kuweza kufungua jicho ama kulifumba, yaani akafumbua jicho na kulifumba kwa mara moja, hii humwezesha yeye kuweza kubadili rangi ya mwili wake, na inasadikika pweza ana rangi zaidi ya 1000 katika mwili wake, hivyo ana uwezo wa kubadilisha rangi hizo kutokana na aina fulani ya mazingira. Ama tunasema pindi ambapo anajaribu kumwepuka adui, naye hujaribu kutumia uwezo huo katika hali ya kuweza kuepukana na adui. Licha ya hivyo, pia ana uwezo wa kutumia misuli yake, yaani akatunisha misuli yake na rangi yake ikaweza kubadilika papo hapo. Lakini kitendo hichi husadikika kuweza kutumia nguvu kubwa ambayo inazidi uzito wa mwili wake. Yaani inamaanisha kama atakuwa ana kilo 3, basi atatumia nguvu kubwa zaidi ya kilo hizo. Ama tunasema kama atakuwa na kilo 10, basi atatumia nguvu kubwa zaidi ya kilo zake za mwili. Na hii humfanya wakati mwingine achoke mapema zaidi pindi ambapo anajaribu kujibadilisha rangi yake kulingana na mazingira ama kulingana na vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa vimejitokeza katika mazingira yake. Lakini pia kwa tafiti ambazo zimeweza kufanyika, pweza ni moja kati ya kiumbe ambaye tunaweza tukasema ana akili sana ama ana ujanja mwingi sana. Na hii ni kwa sababu huwa apendi kuweza kuchangamana na samaki wa aina nyingine, lakini pia hata wao kwa wao hawaaminiani sana. Kwa hiyo hii humweka zaidi katika mazingira salama, lakini pia humfanya kuweza kuwaepuka maadui kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kupitia kujitenga kwao ama samaki huyu aina ya pweza kupenda kujitenga, hii humwezesha kuweza kuwaepuka pia maadui. Maajabu mengine ambayo yanapatikana kwa samaki huyu aitwaye pweza ni kwamba damu yake ina uwezo wa kubadilika rangi pindi ambapo inafatana na aina fulani ya mazingira. Yaani akiwa kwenye mazingira fulani ambayo kimsingi anaweza akawa yana sababu ya vitu fulani, basi rangi yake ina uwezo wa kubadilika na kuwa rangi ya bluu ama kuwa na asili ya ubluu bluu. Lakini pia kama atakuwa kwenye mazingira fulani, basi damu yake ina uwezo pia wa kubadilika na kuwa rangi nyekundu.
Kwa hiyo hii inategemea na aina fulani ya madini ambayo kimsingi yanaweza yakawa yanapatikana katika mazingira fulani ya maji hayo ama asili ya maji ambayo kimsingi samaki huyu aina ya pweza atakuwa akiishi. Maajabu mengine ambayo yanapatikana kwa samaki huyu aina ya pweza ni kwamba pindi ambapo ikitokea labda sehemu yake ya miguu ama mikono ambayo kimsingi huwa anatumia katika swala zima la kuweza kutembea ama katika swala zima la kuweza kuogelea ndani ya maji, ikitokea labda umekatika ama umeweza kujeruhiwa, labda sehemu hiyo ya mguu wake ama mkono wake kuondoka, baada ya muda au baada ya miezi kadhaa ama baada ya wiki kadhaa, basi mguu huo utaweza kurejea ama utaota tena. Kwa hiyo ni moja kati ya samaki ambao pia wana sifa ya baadhi ya viungo vyao vya mwili kuweza kurejea tena pindi ambapo anakuwa amepoteza kiungo chake cha mwili, hasa miguu ambayo kimsingi huwa anatumia kuogelea ama mikono ambayo kimsingi anatumia kuweza kuokotea chakula ama kutembelea. Kwa hiyo hii ni kitu ambayo inamfanya pweza kuweza kuwa na maajabu ya kipekee katika miongoni mwa samaki wapatikanao majini. Pia nyama ya pweza ni nyama ambayo kimsingi ina ladha nzuri sana, wengi huwa wanasifia. Na hii ni kwa sababu ya kuwepo kwa asili fulani ya chumvi chumvi ya kutosha ndani ya samaki huyo. Kwa hiyo hii humfanya kuweza kuvutia zaidi pindi ambapo ataweza kupikwa na kuwekwa na viungo vingine. Ila wengi wao wanasema nyama yake huwa tamu zaidi pindi ambapo utatumia saladi ama kachumbari kuweza kumlia. Kwa hiyo nyama yake huwa ni tamu zaidi ama huwa ni tamu sana. Lakini pia aina hii ya samaki waitwao pweza ni miongoni mwa samaki ambao wao wana maadui wengi zaidi ndani ya bahari. Kwa hiyo ni samaki ambao kimsingi hujitahidi sana kuweza kujilinda dhidi ya maadui kwa kuhakikisha wanajitenga wao na aina nyingine ya samaki ama jamii nyingine za samaki, lakini pia hupenda kuweza kuwa peke yao peke yao. Huamini ya kwamba wakiwa katika kundi kubwa ama wakiwa wengi ama zaidi ya mmoja, kuna uwezekano mkubwa wao kuweza kushambuliwa kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo dhumuni lake la kuweza kuwa peke yake kwa muda mwingi ama muda mrefu ni kwamba aweze kuwa makini dhidi ya kile kinachoendelea ndani ya maji ama aweze kutambua vitu ambavyo vinaendelea ndani ya maji. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maajabu ambayo kimsingi yanapatikana kwa samaki huyu aitwaye pweza. Ni kushukuru sana na imani umeweza kujifunza kitu, lakini pia tuweze kukutana katika kipindi kingine ambacho kimsingi tutazungumzia maajabu ambayo yanapatikana katika uso wa dunia, lakini pia na vitu ambavyo kimsingi Mungu ameviumba kwa upekee na kuweza kuvifanya viweze kuwa vya kitofauti na viumbe wengine. Nikushukuru sana, sina la ziada, tuweze kukutana katika segmenti nyingine nzuri ambayo tutazungumzia maajabu ambayo yanapatikana katika uso wa dunia kiujumla. Asante sana na bye bye.